Kuomba, nikipata nasema asante, naomba tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kijiji tuseme ni kama mji fulani una uchangamfu sana wa kibiashara unaitwa Dapori. Barabara ya kutoka Mpepo mpaka Dapori ni shida shida shida, ina milima mingi mikali mikali kiasi kwamba hata fedha wanazopewa TARURA hazitoshi. Ningeomba tuwekewe msaada wa ziada kwa sababu ile barabara ni ya kipekee kabisa, na kwa kweli utume hata wataalamu wako wakashuhudie. Naomba tuwasaidie, naomba wasaidie mheshimiwa. Najua naomba sana, lakini unihurumie, ndio wajibu wenyewe kwa kuwafanya wananchi wetu wapate nafuu. Hali kadhalika kijiji cha Mpopoma hakijawahi kukutana na barabara. Ni kijiji cha wilaya ya Nyasa, lakini hakijawahi kukutana na barabara, na barabara ambayo tunakutana na wenzangu wa Mbinga, barabara ya Ngumbo Litoo ambako tayari pana lami mpaka Mbinga. Kile kipande hasa cha upande wa Mbinga kinatunyanyasa sana. Mbinga, wewe mheshimiwa mbunge mwenzangu uko hapa, lakini halmashauri yenu haitengenezi kile kipande eti kwa sababu kinakuja Nyasa. Tunaomba sana, sisi ni ndugu, kile kipande kitengenezwe, na hivyo tunaomba msaada wa hela ya ziada. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikisema mengi nitakuwa nakosea, kwa sababu nilipoongea na mheshimiwa mkurugenzi wa bandari akanijibu, mambo hapa mji bwana utakuwa mzuri wa kisasa kabisa, wewe usihangaike na nini. Kwa hiyo akawa ameniwahi. Basi nimeshukuru. Tunaomba ufanye hivyo kwa sababu mji ukiendelea kuwa magofu utarudisha watu wanaokuja huko. Sasa hivi tunapata watalii wengi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, toka ulipokuja kuhamasisha utalii, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 6 ya Januari 2018, umefanya kazi kubwa sana. Watu sasa hivi wanakuja wengi, na hasa ukamilishaji huu wa miundombinu. Sielewi niseme neno gani linaloweza kutoa shukrani kwako, lakini la mwisho sio kwa muhimu wake, lakini ni muhimu. Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Nyasa, nashukuru sana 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 kwa kipindi mlichonipa kuhudumu katika serikali yetu ya awamu ya 5 kwa miaka 5. Nimejifunza mengi, nilifanya kile lililowezekana kwenda sambamba na serikali yetu ya spidi, na hivi kwa mabadiliko pia nashukuru kwa sababu naamini kila jambo limefanyika kwa haki na kwa kipimo sahihi. Nikuhakikishie mafunzo niliyopata nikiwa kwenye serikali na vile vile niliyopata uzoefu kwenye ubunge, mimi ni askari wenu hodari ndani ya bunge. Nitakuwa sambamba na serikali yangu, nitakuwa sambamba na chama changu kuhakikisha kwamba ajenda za msingi zinazoletwa ndani ya bunge hazichezewi na mtu yoyote asiyetakia mema nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya maneno haya mengine nitakuwa na kusumbua sumbua kule, usiniache. Kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnajua ni shemeji yetu Lidoda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mengine nitakuwa nakuja kuchomekea chomekea kule kule. Kwa leo itoshe hayo. Nasema nashukuru sana akina mama wenzangu, akina baba, kwa mila na desturi zetu. Nawaomba tuwaombee hawa viongozi wetu wote na wasamaria wema pamoja na wadau wote wanaoshiriki katika kutuletea maendeleo haya. Meneja wetu wa TANROADS nakuona hapo, kijana mdogo lakini uko safi safi, asante sana. Hata wa TARURA yuko safi na Chiko mko safi. Kwa hiyo mimi nasema asanteni sana sana wote na viongozi wote wa wilaya yangu wote kabisa, nasema asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Nulatai na kaluluta ngalukai na kayalauka ngalukai nulatai. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameniambia nigalauke nagalauka ngalauka ngalauka luluta.
Nyalukai.
Asante sana.
Nyalukai, Mwalulute, Mwalukai, Mwagalauke. Haya, nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge ana mambo huyu. Mdala. Ubwelili. Haya, nimkaribishe Mheshimiwa Mbunge jirani wa Mbinga Vijijini.